Akipata sare nampa 50,000.
Poa basi, poa poa mwanangu.
Sasa mngoja, niko pale nimetulia.
Poa poa mwanangu, poa bwana.
Bwana, mchezo umetamatika, lakini imani ilikuwa kubwa. Hii leo mmeangusha pointi kwenye kile ambacho mlikiamini, goli 2 dhidi ya Al Ahly. Mmekwama wapi?
Sisi hatujakwama. Sisi hatujakwama kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo matatu. Lakini sisi tumepata matokeo ya kufungwa. Tumekubali. Yule ni mwenyeji, anacheza nyumbani kwake. Alafu ukiangalia Yanga ilikuwa inacheza mpira sio kwa kujiami. Kipindi cha kwanza shoot on target 2. Al Ahly hajapiga hata shuti moja, lakini kapiga moja likawa goli. Lakini Yanga amecheza mpira mkubwa. Kwa Yanga sisi tuliwaheshimu Al Ahly, lakini hatukuwaogopa. Kuweka mabeki wanne au watano kule nyuma sio kuwaogopa, ni mbinu za mwalimu. Lakini mwisho wa siku ule mfumo ulitulipa. Tumefungwa katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza. Dakika 3 za nyongeza ndio sisi tumefungwa kwa makosa madogo madogo tu ya kuwa marking haikufanyika vizuri. Lakini Yanga ilikuwa katika wakati mzuri, ilikuwa na mfumo mzuri, ilikuwa inajilinda vizuri, ilikuwa inashambulia vizuri. Kwa Yanga ni timu ambayo hata dunia imeiona, Wamisri wenyewe wameona.
Performance ambayo mmeionyesha kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna namna ambavyo watu wameona kile ambacho watu walikitarajia, lakini kwa Mudathir imekuwa tofauti kwa kile ambacho alikionyesha. Kuna namna unatoa lawama zote kwa Mudathir.
Mimi siwezi kutoa lawama kwa Mudathir kwa sababu kila siku binadamu yoyote unategemea na muda ulivyoamka. Kama game limkataa, lakini haiwezi kuwa lawama kwa timu. Ile ni bahati mbaya, lakini sio lengo lake iangushe timu. Mudathir alicheza katika wakati wake, ameingia kipindi cha pili, lakini haijagharimu timu. Timu ilikatika tu maeneo madogo madogo tu, lakini mwisho wa siku tumeona timu imecheza kwa pamoja. Ile nizamu ya mpira imeonekana. Kama ningekuwa ile Al Ahly ya kipindi kile na Yanga ya kipindi kile, tungefungwa nyingi. Lakini Al Ahly hii ina wachezaji wa hela nyingi, ni matajiri, lakini Yanga kipindi cha kwanza imeruhusu goli moja. Tena goli moja lenyewe dakika za nyongeza. Kwa Yanga ilikuwa ni bora kuliko ni Al Ahly pamoja kwa nyumbani kwake. Sisi tuko ugenini, lakini tumecheza mpira mkubwa sana kiasi kwamba kila mmoja ameona, dunia imeona. Tuache ushabiki wa Simba na Yanga. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Simba, leo wameshangilia, leo wamefurahi sana, lakini kulia kupokezana, kupokezana, kulia kupokezana.
Wamefurahi sana leo. Kulia
Leo wanashangilia wao, si tunaamini yule Mtunisia kule kashaona ndugu yake kashinda, hatokubali kupoteza pointi zake 3 kule.
Simba hilo mpeleka Chama.
Kwa Simba hii alompeleka Chama mzee, babu aliotoka mafao yake ya uzeeni. Make Chama ni mzee wanakwenda kustaafu Simba. Eti akampe pointi 3 Simba, kitu ambacho hakiwezekani brother. Mimi nakwambia ukweli. Simba anakwenda kuizailisha taifa la Tanzania.
Zimefanyika sajili mbalimbali katika dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Allan Okello pamoja na Depu katika mchezo wao wa kwanza tuliona walifanya performance ya hali ya juu kweli kweli. Leo wamekwama wapi haswa kuisaidia Young Africans kuto kupata matokeo?
Ndugu yangu, kama uliuangalia mpira vizuri, yule bwana mdogo Allan Okello amefanya mambo makubwa sana pale uwanjani, kiasi kwamba wenyewe watu wa Simba walikuwa wakimshangilia Okello. Wamesema mmepata bonge la mchezaji. Sisi tulikuwa mawapi? Kwa Allan Okello amecheza mpira mzuri sana, isipokuwa matokeo hayakuwa upande wetu. Na ukimwangalia Dipu vile vile amecheza mpira mzuri, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa mimi naamini tunaporudi nyumbani Guantanamo Bay pale Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu kwa Rais Hussein Ali Mwinyi, kisiwa cha amani, tuna uhakika katika ardhi ya Tanzania pale Zanzibar tunachukua pointi 3 kwa huyu jamaa.
Mimi nakuona.
Sawa.